Anakuita Rasta. Striker post.
Mimi namuita Rasta mwanangu.
Unapenda nini kwa Adamu?
Adam. Adam ni mchezaji mzuri, afu nje ya mpira tunapiga stori nyingi.
Nimeambia tumsubiri azana ishe tuendelee na interview. Imeisha. Bana Nasoro Kapama, bana hongera kwanza kwa kuheshimu dini.
Naam. Hilo kwa kila mtu. Naona hata kwenu pia mmefanya hivyo. Kwa hiyo nadhani kwamba Mungu anatukumbusha uwepo wake na muda.
Sio wachezaji wote wanaweza kaheshimu adhana.
Hiyo ni mtu alivyojijengea nadhani katika maisha, sio azana tu nadhani. Kila mtu kila kitu anapaswa ukiheshimu kwanza ndo. Hata kazi inabidi uheshimu kwanza. Yeah.
Kwenye mpira kuna misumari.
Misumari. Yeah, misumari ipo. Yeah, ipo. Ipo sehemu zote. Ipo hiyo.
Ushawahi kupigwa? Yaani kwenye maisha yako ya mpira tangu ulikotoka mpaka sasa hivi kweli.
Kupigwa kwenye timu.
Hujapigwa msumari wote kwenye mpira?
Sijajua kama nimewahi kupigwa, sijajua kama nimewahi kupigwa au sijapigwa. Yaani nimesema ipo kwa maana hata mimi nasikia kutoka kwa watu, ya naona kuna wengine, lakini kwa maana mimi kupigwa, sijajua hilo, sijajua kama nimepigwa au vipi. Sijai kulifa.
Kwamba yani mbona nikiingia uwanjani kama sijielewi. Hii sinatokeaga, kuna time natokea mpaka nafikiria. Mimi najua mambo.
Mambo ya imani.
Mambo imani
Mambo ya imani.
mbona sio Kapama mimi ya.
Asema sasa tuache mambo ya imani tuyache, kwa sababu tumetoka kuna nili kidogo sasa hivi hapo ukiingiza masuala ya imani hayo. Kila mtu na imani yake kiukweli, kwa sababu nimesema miswali ipo kwa maana nimesikia, lakini sina uhakika kwa maana ipo. Kila mtu na imani yake kiukweli. Mimi imani yangu inaniambia kwangu mimi sijui kama nimewahi kufanyiwa, sikumbuki kama nimewahi kufanyiwa au nafanyiwa. Sikumbuki kusema ukweli. Kwa hiyo nimesikia kwa watu kwamba ipo. Kwa hiyo unavyosikia kwa watu si unajua. Yeah.
Sawa. Bana, jambo la mwisho kumalizia hapa Nasoro Kapama, wewe umecheza Simba Sports.
Ndio.
Na watu wanaamini mtu akicheza tu Simba upande wa pili hawezi kucheza. Hii unaweza ukaliwekaje?
Unacheza. Hii sehemu ya kazi. Yeah, mimi nipo kazini. Kwa leo nilikuwepo Simba, nimepita Kagera, leo nipo hapa TRA. Mimi ni kazi yangu. Si eti nisiseme eti siwezi kupita Yanga, siwezi kupita Azam, napita sehemu yoyote wakinihitaji kwa muda ambao muda sahihi na mkataba nikiwa sina. Kwa hiyo naenda kufanya kazi. Mimi ni kazi yangu bro.
Uwepo wa Ndayiragije umeongeza nini kwako kama mchezaji?
Ni mwalimu mzuri, ametuongezea kitu. Amekuja, nadhani tumefanya naye mechi ya kwanza, tumepata matokeo. Kuna vitu ameviongeza. Amekuja kuchukua timu ilikuwepo na kocha Kasimu. Tumeanza naye vizuri pia. Kwa hiyo nadhani mwalimu mzuri na kuna vitu atatuongezea. Yeah.
Ni kocha mkubwa sana.
Ni kocha mkubwa kwa Tanzania na nje ya Tanzania, ni kocha mkubwa. Na hata hapa kwetu, na hata hapa kwetu alishawahi kufundisha national team.
Katika kuchukua ubingwa wa Kenya.
Kwa hiyo ni kocha Azam kafundisha.
Azam pia.
Kwa hiyo sio kocha mdogo, ni kocha mkubwa na ni kocha mzuri, na ndio maana mpaka TRA wameamua kumchukua, ina maana wameona kitu kwake. Yeah, ina maana akiunganisha nguvu zake na zetu, kuna kitu inshallah atakifanya TRA msimu huu.
Sema TRA mna watu wenye experience, wachezaji mmekamilika, mko watu.
Yeah. Simuona squad ya tuna timu nzuri.
Namuona Adamu.
Tuna timu nzuri, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Adamu kidogo. Anakuita Rasta. Striker post.
Mimi namuita Rasta mwanangu.
Unapenda nini kwa Adamu?
Adam. Adam ni mchezaji mzuri, afu nje ya mpira tunapiga stori nyingi.
Ni mshikaji ni, yani ndio mchezaji kambini, ndio mchezaji mshikaji.
Mimi kila mtu mshikaji wangu, lakini ni mtu ambaye tunakaa tunaongea. Sasa unajua ana vitu vingi na ashacheza. Yaani yeye mimi ukizungumzia ni wachezaji ambao kidogo tuna experience. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo amevipata kutoka kwangu na mimi navipata kutoka kwake. Kwanza najivunia kucheza na timu moja kwa sababu hatukuwahi kucheza timu moja. Hilo nalo pia jambo la kuheshimu.
Sema huyu naye kapita vilabu vingi sana Adamu bana.
Sasa si mchezaji mzuri,
Ndo mpira sasa.
Nisogee kwa hapa kidogo bango lionekane la bana, hii inachangiwa na nini?
mchezaji mzuri.
Kucheza vilabu vingi, mara Prison, ukitaka mara uko Azam, mara Mashujaa, sasa hivi uko TRA.
Nafikiri ni kuna vitu viwili hapo. Kwanza maslahi na pili aina ya timu. Nadhani kama sehemu yoyote ambayo ina maslahi kila mtu lazima akimbilie.
Tunaondoka.
Na nafikiri pia mazingira ya timu yakiwa sio mazuri ni lazima ukimbie uende timu nyingine. Kwa hapo ndio hivyo vitu viwili.
Huku pazuri huku TRA tena.
Baki na Rasta.
Akote pazuri ambapo nimewahi kupita. Ila panazidiana. Hii ni TRA, ina utaratibu wake na ina kila kitu chake.
Na nadhani kila mtu anajua tukisema TRA, kila mtu anajua maana ya TRA. Kwa hiyo tunaishi vizuri, tunafurahi, tunapambania timu ili tuweze kufikia malengo.
Sema dili lako la Azam lilikuwa kubwa sana.
Yapo madili mengine ambayo yalikuwa makubwa na Azam pia lilikuwa kubwa. Mimi kama mchezaji, dili lolote linapokuja kwangu mimi ni kubwa, kwa sababu ni riski ambayo inaingia kwangu pamoja na familia yangu.
Na nilisikia kwamba Adamu ukimwekea fungu tu umemng'oa.
Mimi ukiniwekea hela tu mwanangu. Ukiniwekea hela nimekwambia nahitaji hichi na hichi na hichi. Umenyooka bwana, hii hapa. Mimi nafanya kazi kakangu.
Katika vilabu vyote, kilabu gani, timu gani ambapo ulicheza ukasema bana hapa ndo Adamu mimi najitaka?
Vingi vingi, ila hii msimu uliopita sikujipata kwa sababu sikupata nafasi nzuri ya kuonyesha kile nilichokuwa nacho. Na msimu huu nacheza vizuri lakini bado sijafunga. Nacheza vizuri lakini sina goli.
Mpaka sasa hivi huna goli michezo minne Adamu.
Nafikiri kesho nitaanza
Unafikiri kesho utaanza?
ligi.
Una uhakika?
Na uhakika Mwenyezi Mungu atatia wepesi inshallah.
Kesho unaanza ligi. Mimi sina mashaka na wewe. Nataka kujua tu ni aina gani ya mlinzi ambaye kutana na Adamu Adamu unajua kwamba huyu namtikisa huyu.
Mimi mabeki wengi ambao nawapenda yaani napenda mabeki wenye miili mikubwa. Nawapenda, yani nikicheza nao na enjoy.
Kama kina Shamu vile.
Yaani mimi sijui.
Kama vile Shamu ile wa Simba yule.
Sijui. Sijui. Mimi nimesema aina ya mabeki ambao napenda nikicheza nao ni watu ambao wana miili mikubwa, huwa na enjoy kutokana na style ambayo mimi nacheza na wao jinsi ninavyoweza kuwapita.
Una Lakini mjanja mfupi mfupi kama Jobu mtihani.
Sio mtihani, hamna beki ambaye hapitiki. Ila ndio hivyo. Tuishie tu hapo. Tusiwaongelee watu wengine.
Kwa hiyo kwenye mechi ya Simba ile na TRA iliyopeperuka ile uliumia sana.
Kila mechi ambayo inapeperuka tunaumia. Kwa mfano mechi ya Simba tuliumia mara mbili kwa sababu tulitegemea tukicheza mechi tutasafiri. Umeona, kurudi nyumbani kwa sababu kulikuwa kuna mapumziko pale. Lakini mechi ilivyoondoka ina maana sisi tuliendelea kukaa kambini kwa sababu kama mechi imeahirishwa ina maana usalama pia ni mdogo, kwa hiyo tulishindwa hata kusafiri. Umeona, kwa hiyo mpaka leo umeona tulikuwa tuko Tabora, tumekuja hapa juzi. Ina maana tungecheza na Simba tunaamini hata sisi tungekuja kuona familia zetu na nini. Kwa hiyo tuliumia kwa vitu vingi. Kwanza mechi tulikuwa tunaitaka, cha pili ndio hivyo lockdown, watu walikuwa wako ndani, kwa hiyo hamna utaratibu wa kusafiri, kwa hiyo tulibaki kambini tu na ni muda wa mapumziko. Wenzetu wengine walipumzika, lakini sisi hatupata mapumziko.